A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalam ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo anwani yangu inasema ma hiya a'radi insidadi qanat alfalube, ni zipi sababu zinazopelekea mirija ya uzazi inakuwa imeziba au kuziba kwa mirija ya uzazi kunasababishwa na nini eh? Na ipi suluhisho lake katika hali ya namna hiyo? Mirija ya uzazi kwa Kiswahili, kwa lugha yetu tunaita qanatu falube, kwa Uingereza wanaita fallopian tube, kitu kama hicho. Na ni kiungo miongoni mwa viungo vya uzazi vya mwanamke kwa namna ambavyo kiungo hiki cha mirija ya uzazi kinafanya kazi ya kuchukua mayai kutoka kwenye mfuko wa mayai. Mirija ya uzazi inafanya kazi ya kuchukua au kupitisha mayai yatokayo katika mfuko wa mayai kuja kwenye kizazi. Na tukio hilo huwa linatokea kwa kila mwezi mara moja kwa mwanamke. Lakini pia katika mwili wa mwanamke kunapatikana mirija miwili hiyo, yani mirija ya uzazi kwa kila mwanamke anayo mirija miwili, ambayo hiyo mirija miwili mahala pake hasa ni juu ya kizazi au chini ya mfuko wa mayai katika hali ya namna hiyo, yani baina ya kizazi chenyewe na mfuko wa mayai, hapa katikati ndipo panapopatikana mirija ya uzazi. Ikhwani, ina mifuko nini, kuziba kwa mirija ya uzazi ni moja ya sababu kubwa sana ambayo inawapelekea wamama kupata utasa au kukosa kuzaa. Yaani katika sababu nyingi miongoni mwa nyingi, basi kubwa yake mirija ya uzazi ni moja ya sababu kubwa kabisa inayopelekea wamama wengi kushindwa kupata uzazi. Kitendo ambacho au kwa namna ambayo hali hii ya mirija ya uzazi ni asilimia 25 mpaka 30 kwa wanawake wengi hupelekea kukosa uzazi. Mojawapo ni mirija ya uzazi. Yaani mirija ya uzazi imechukua asilimia 25 mpaka 30 kumfanya mama ashindwe kupata uzazi katika hali ya namna kama hizo. Na hiyo sababu ya kukosa huo uzazi, moja ya sababu yake au mushkila yake fi qanati falube, ni hiyo katika hiyo mirija ya uzazi. Na katika hali nyingine ni sababu tu ya utasa, hata kama itakuwa sio mirija ya uzazi. Anasema sababu nyingine ni utasa ambao unasababishwa na kuziba kwa mirija ya uzazi, ambayo kuziba kwenyewe ni yote miwili na kuwa imeziba, basi hapo panatokea utasa wa kushindwa kuzaa.
Lakini wafi halati, na katika hali nyingine vile vile inawezekana kwamba mtu mama akashindwa kupata uzazi kwa sababu tu mrija wake mmoja umepata kuziba. Lakini pia ipo katika sababu nyingine ni mirija ikawa haijaziba lakini ni dhaifu. Sasa udhaifu wa ile mirija ikawa ni sababu ya kushindwa kupata ujauzito. Miongoni mwa udhaifu ni kama mirija ya uzazi kuwa imejinyonga nyonga, yani imejinyonga nyonga, yani imejikunja kunja, ikawa ni moja ya sababu ya kumpelekea kushindwa kupata ujauzito, ingawa mirija yenyewe iko salama, lakini imejinyonga nyonga katika hali ya namna hiyo. Ndio maana tukakuandalia dawa yetu hii inaitwa Qanatu Falube, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na mirija ya uzazi. Naambie Shekh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Qanatu Falube. Dawa inaitwa Qanatu Falube ni dawa, na mimi nitakuwa nimeshakuelewa ya kwamba unakusudia dawa ya kutibia tatizo la mirija ya uzazi katika hali ya namna hiyo, kwa shida zake zote, yani kujinyonga nyonga, manake iende kanyoke vizuri, au mirija ya uzazi yote miwili imeziba, basi ikazibuke, au mrija mmoja ni mzima lakini mwingine umeziba, pia nao ukazibuliwe kawe vizuri, au mrija au mirija ya uzazi ina warmu, ina zile vimbe, basi zile vimbe zikaiushwe, mirija ikae sawa, au mirija ya uzazi ina utandu ndani mwake, yani vyovyote iwavyo, lakini dawa hii ni maalum kwa ajili ya kutibia mirija ya uzazi katika hali ya namna hiyo. Lakini pia ndugu zanguni, zipo sababu ambazo zinazopelekea mirija ya uzazi kuziba. Miongoni mwa dalili hizo nisema yale tunasema mardhu almanqulatu aljinsiya, sema wenyewe wataalamu wa sunna hizi, dawa za sunna, sema mardhu almanqulat aljinsiya ni maradhi ya kuambukiza kwa njia ya kijinsia. Maradhi ya kuambukiza kwa njia ya kijinsia kama vile gono, kaswende, pangusa, sijui UTI, yani vile vijimaradhi viambukizi ambukizi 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 vile, asilimia kubwa vinaweza vikawa ni sababu ya mirija ya uzazi kuziba, mirija ya uzazi kuwa na tatizo katika hali ya namna hiyo. Lakini kutokelezea maumivu vile vile, maumivu ya kizazi, ya ndani ya kizazi au ya mirija au mirija kuwa imechunika, inaweza ikaanzisha maumivu. Yale maumivu yanaweza yakapelekea udhaifu wa nini, wa mirija ya uzazi, na kitendo hicho mirija ikawa na tatizo, khushuna zile, michubuko ikatokea, ikaanza baada ya michubuko kutokea, mirija ile ikawa dhaifu kwa sababu ya kuchunika, na baada ya kuchunika ikawa inaanza kutoa maji maji kwa sababu ina kama madonda sasa yani. Kwa tokea hapo mirija ya uzazi itakuwa ni dhaifu. Hii inatakiwa itibiwe, na moja tiba yake ni dawa hii inaitwa Qanatu Falube. Ikhwani, ama sababu nyingine ya mirija kuwa na tatizo ni kutungisha mimba nje ya mfuko wa mayai. Kutungisha mimba nje ya mfuko wa mayai, kwa maana ya kwamba yani hata yai halikuwahi kufika kwenye kizazi, likawa limekomea pale na mimba ikawa imetungiwa hapo. Lakini tatizo lingine la mama kuwa na tatizo la mirija ya uzazi, miongoni mwa sababu tunasema ni kutokelezea mama huyu akawa na shida za kuporomosha ujauzito. Mama anayekuwa na tatizo la kuporomosha ujauzito pia kunaweza kukapelekea maambukizi katika kizazi chake, na hatimaye mama huyu akawa na tatizo la mirija ya uzazi. Ama sababu nyingine ya mama kuwa na tatizo la mirija ya uzazi tunasema jeraha.
Amalu sharahia lirahmi au batni min qablu, yani kama aliwahi kufanyiwa upasuaji, edha upasuaji wa kizazi, upasuaji labda wa kujifungua au upasuaji wa tumbo hapo kabla, kisha baadaye ikaja kutokelezea hilo, ni moja ya sababu iliyompelekea yeye kufikia hapo alipo akilalamikia mirija yake ya uzazi. Ama sababu ya mwisho tunasema ni asbabi alkhalqia, ya kimaumbile tu. Sababu ya kimaumbile tu inaweza ikampelekea kuziba kwa mirija ya uzazi. Kwa yote sababu zote hizo wanawazuoni wameliendea mbali na kuangalia ni dawa gani, mimea gani ambayo itaweza kwenda kufanya kazi kwa kuzibua mirija au kuondosha shida za mirija ya uzazi. Na mimea hii iko mchanganyo na ndio tumeshakwisha kuchanganya humu, iko vizuri, na ni mimea ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ardhini ili na sisi tupate kuitumia. Mtume wetu mtukufu wa daraja ametueleza kwamba kila ugonjwa unayo dawa, na ugonjwa unapopatiwa dawa basi unapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo si usubakie ukakata tamaa ukasema nimeshatumia dawa sana, kwa hiyo haina maana ya kwamba umetumia dawa sana kwamba ndio duniani tena hakuna dawa yako ya maradhi yako, haina maana hiyo bali tubakie tu na maneno yake mwenye Bwana Mtume anasema kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa basi unapona kwa uwezo wake Allah. Lakini pia ni kwa namna gani utajitambua mama yangu kwamba unasumbuliwa na mirija ya uzazi? Moja, dalili ya kwanza tunasema ni kutokelezewa na kupanda kwa joto, yaani joto lako litaongezeka la mwili. Lakini dalili ya pili tunasema ni kuhisi maumivu chini ya tumbo, yaani kwa maana chini ya kitovu hapa pakawa na joto sana, na hasa hasa maumivu hayo wakati wa mzunguko wako wa mwezi, ukawa unapata maumivu makali au ukitaka siku mbili nyuma kuelekea mzunguko wako wa mwezi. Hii ni moja ya sababu ya ni moja dalili ya kutambulisha kwamba mirija yako ya uzazi ina shida. Ama dalili ya tatu ni ya mirija ya uzazi kwamba ina shida, tunasema ni kutokelezewa na kutokwatokwa na majimaji sehemu ya mlango wa siri. Yaani ukijitazama kwenye mlango wa kiungo chako cha siri kunakuwa kumeroaroa, ambapo kwa kawaida inatakiwa kama kiungo hakina shughuli yoyote, hakijashughulishwa na shughuli nyingine, mathalan hujaenda haja ndogo, mathalan hujakutana na mwenza wako, yani hakina shughuli yoyote, kinatakiwa kiwe kikavu. Lakini kama unakikuta kikiwa na ubichi ubichi basi hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo ukiona dalili hiyo pia ni moja sababu ya kujulisha kwamba mirija yako ya uzazi ina shida. Zipo dalili nyingi sana ningeweza kuzimalizia, lakini muda hautoshi. Shote tu nikwambie, jipatie dawa yako inaitwa Qanatul Falube kwa ajili ya kutibia mirija ya uzazi. Ikhwani, sisi tunapatikana Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam ni rahisi sana kutupata na kuipata dawa yetu, na hata kufika ndani ya ofisi yetu inaitwa Nyumba ya Tiba na Dua. Na wewe ulioko mikoani, wilayani, tutaweza kufikishia popote pale ulipo, almradi tu nipe oda yako sasa. Na wale ambao mliopo nchi za nje, kwa maana ya nje ya Tanzania yetu hii, manake bara Afrika, bara Asia, bara Amerika, Europe, wewe nipe oda yako, basi tutakufungia package yake, dozi kamili. Manake huyu si peke yake, yuko na wenza wake, Na tutakuelekeza kwa namna gani ya kwenda kufanya ili kwenda kuiacha mirija yako uzazi ikae sawa na hatimaye uwe ni superwoman, mama wa nguvu. Lakini la mwisho kwa kumalizia, nipende kuambia sisi nyumba ya tiba na dua tunafanya dua. Tunafanya dua kwa kuombea watu wanaosumbuliwa na mashetani, machawi, husda, matatizo ya kimaisha tu, biashara haziendi sawa, kazi hazikai vizuri, migongano tu baina ya mtu na mwenza wake na mambo mengine mengi mengi tu, hatuwezi kuyaeleza yote tukayamaliza, lakini almuhimu tunakukaribisha tukainue mikono kwa Mwenyezi Mungu kwa pamoja insha Allah. Basi nikuage kwa siku ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.